Diamond Platnumz. Huyu jamaa Diamond Platnumz ameonekana kuwa ni msaliti wa GenZ. I'm telling you, huyu jamaa amekuwa ameonekana kwa mara si moja kuwa yeye ni msaliti wa GenZ wa Tanzania. Because wakati mipango yote ya Mama Samia ilikuwa inafanyika, wakati kampeni zote zilikuwa zinafanyika, huyu msanii alihusika pakubwa sana kueneza ujumbe wa Mama Samia. Na ndio manake Watanzania walipoamua na kuingia kwa street, wali make sure wameenda mpaka kwa mahali zake wameharibu. To make matters worse, kuna wimbo ambao ameutengeneza, nafikiri ameuachilia jana ama leo asubuhi. Hiyo wimbo ya Diamond Platnumz ukiisikiliza vizuri, kuna mahali kwingine mwenyewe amejielezea mpaka unaweza ukausikiliza hivi na ukasema kweli huyu ni msaliti wa GenZ. Ni msaliti wa GenZ. Na huyu Diamond Platnumz na Mama Samia Suluhu walikuwa kimoja 100%. Walikuwa kimoja. Because ukisikiliza huo wimbo, kuna mistari mingi sana ameongea. Kuna mahali ameanza anasema machozi wanayomwaga ni mengi, lakini hakuna wa kuyasoa. Unajua kuna mistari unaangalia una analyze kidogo na itakuambia kweli huyu jamaa alikuwa na msapoti Mama Samia, na yeye alikuwa mmoja wa wale watu ambao walisaliti GenZ wa Tanzania. Because anaposema machozi wanayolia ni mengi, lakini hakuna wa kuyasoa. Meaning what? GenZ wako wanalia, dunia iko inachomeka, people are crying here and there, lakini hakuna mwenye atakuja kuwasaidia. Maana the only person ambaye angeweza kufika haweza kusaidia dunia isiendelee kutoa machozi, haweza kusaidia GenZ wasiendelee kulia hayo machozi yote, wamemweka ndani, amewekwa ndani, ako kwa jela, amefungiwa. Na bado huu uhalifu wote unapoendelea kufanyika, kisha na maana wananchi wameamua hatutaki Mama Samia, lakini bado yule jamaa mtetezi wao yuko ndani. Halafu sasa ukisikiliza huyu msanii Diamond Platnumz anapozungumza hivyo, mpaka mahali kwingine anamwambia, anaimba. Mimi nataka kuquote mistari kadha ambayo nimeona inathibitisha huyu jamaa Diamond Platnumz aliweza kubetray GenZ direct. Anaposema eti wewe mama, chukua kilicho chako utulie nacho na usiongee, utakuwa ushachukua. Huyu jamaa anamaanisha nini anapozungumza hivyo kwa hii mistari yake? Ni anamwambia Mama Samia direct, wewe jitangaze, wewe ni mshindi, chukua tu, weka tu kwa mfuko, halafu tulia nayo. Watapigana, watafanya chenye watafanya, uhalifu watafanya, lakini bado chenye unataka utakuwa umechukua. Utakuja kurealize there is a way Diamond Platnumz anajua vile wanakula tu na huyu Mama Samia. Because hata Waswahili wenyewe wanasema mkataa wengi ni mchawi. Msinikoti vibaya, maana najua nyinyi wa Tanzania mnajua Kiswahili sana kuliko mimi. Mimi hata sizungumzi Kiswahili, nazungumza tu, bora tu nieleweke. Mkataa wengi ni mchawi, au ni Waswahili, na wanajua hiyo methali vizuri sana. Samia ameweza kukataliwa na si mtu mmoja ambaye amemkataa. Watu wengi wamemkataa, na yeye amewakataa hao wote ambao wanamkataa, na amesema hapana, haiwezekani, lazima nichukue kile ambacho ninakitaka kwa nguvu, nikiweke kwa mfuko, nitulie nacho. Hivyo hivyo vile ameambiwa na Diamond, chukua kile ambacho ni chako, kile ambacho unakitaka kiweke kwa mfuko, Na utulie. Na ndio manake tangu juzi GenZ wanaandamana, GenZ wanapigana, lakini Mama Samia yuko mahali fulani ametulia tu, amenyamaza kimya, na wala huwezi kumsikia akizungumza. Hawezi hata akasema hapana, wacha basi tuangalie hii mambo itakuwa namna gani, wacha tuzungumze. Ametulia mpaka siku ya leo ukuje kusikia ametangazwa yeye ndiye mshindi. Mimi kama Amanya nikakaa chini, nikajiita mkutano, nikajiuliza, Mama Samia atakuwa vipi mshindi ilihali niliona kura zingine zilitolewa kwa mabox, zikamwawa chini, zikachomwa. Hizo zenye zilichomwa, je, zilihesabiwa? Hata katika hii uchaguzi mwingine wa madiwani na nini, wanaweza wakakataa kutokea. Unajua ni venye ninaona kama ni kama hakuna wanaume wenye wanaweza enda kotini wakakataa, hata kama ameangushwa udiwani aseme hapana, labda kura zile ambazo zilizoharibiwa ndizo zilikuwa nyingi ni zangu, labda ningepita kutokana na zile kura ambazo zilichukuliwa barabarani zikamwawa zikachomwa, kwani nani hakuona? Lakini usikie mtu ametangazwa yeye ndiye mshindi. We wale wenye walimuita Idi Amin mama hawakukosea, because ukiangalia that character ambayo imeonekana wakati huu, kiukweli it's a territorial government, yani ni ile uongozi wa kinguvu ambayo mwanamke anatumia. Na hata hivyo mimi nishawaambia, ukiona amekaa kimya hivyo, ukiona amekanyaga chini, hataki kuzungumza, hataki ku slow down, hataki kukubali asikilize wananchi, bado kuna shida. Na which means kuna watu kadha ambao wanamsupport, ambao wanampa support, wanamuongelesha mpaka anaona kweli, wacha tunyamaze tu, wacha waumie, na washindi tutakuwa washindi. Kwani unafikiria msanii kama huyu Diamond Platnumz anapokuwa karibu na mama njia kama hiyo, waongee na yeye, amwambie mimi nimesimama na wewe kuanzia dakika ya kwanza wakiwa kwa kampeni, yuko na yeye mpaka sasa hivi, wakati mambo yamekuwa magumu, bado yuko na yeye. Halafu amwambie, you know, biashara yangu imeharibiwa kabisa, magari yangu imechomwa, ama nyumba yangu imechomwa, ama kitu fulani changu kimeharibiwa. Do you think atakosa kumrudishia? Na ni nani atakayeumia zaidi? Wananchi wa Tanzania mtaumia. And I'm telling you the truth. Si eti ninawaambia kuwatisha ama kufanya nini, mtaumia. Because every impact ya kile ambacho mmekifanya, mmechoma magari ya Kasamwendo, sijui ni Kasamwendo ama ni vipi, yote hayo mkiona yamerudishwa barabarani, jua ni taksi yenu ndio imeyarudisha. Kama mlikuwa ile taksi ambayo mlikuwa mnakatwa, sasa ndio itaongezeka maradufu, ndio hizo vitu zote ambazo zimeharibika ziweze kurudishwa. Tuulize kama Wakenya, tumezoea na tunajua the moment maandamano inakuwa zaidi, tunalilia maisha yamekuwa magumu, ndio yanazidi kuwa magumu zaidi. Taksi iongezwe, pesa ipatikane, kile kilichoharibiwa kiwe replaced. Na huo ndio ukweli, and that is how the government inafanya. So watu wa Tanzania mnafaa kuangalia vizuri sana, muangalie vizuri because all is not good. Hata ukisikiliza hiyo wimbo ya msanii Diamond Platnumz, hey, you will feel and you will know that all is not good. Anyway, sisi kitu tunaweza tukafanya ni maombi tu, because we have nothing to do.
Hata Waswahili pia hawakukosea waliposema mnyonge hana haki. Hata akifanya atakavyofanya, as long as yeye ni mnyonge, haki ndiyo hana. Hawakukosea.